Sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
And the ceremony in the National Stadium with a military tattoo to begin with. New colors were brought onto the parade ground. Their presentation marked a change of name. The King's African Rifles will now be the Tanganyika Rifles. Almost on the stroke of midnight, the governor and the Prime Minister saluted the new flag.
Kabla yeye kuanza hali ilitisha, migongano ya dini hata ukabila. Mwalimu aligundua hapa Tanzania hitilafu zizi.
Tarehe 9 Disemba ya mwaka 2022 itakuwa ni siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania. Kipindi tunapata uhuru tulikuwa tukifahamika kama Tanganyika. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kupitia kitengo cha mawasiliano serikalini pamoja na kitengo cha utamaduni, leo tuko site. Site yetu ya leo tumekuja kuwatembelea wazee maarufu ambao walikuwepo kabla ya uhuru, lakini pia walikuwepo kipindi cha harakati za uhuru, na Mwenyezi Mungu amewabariki umri mrefu. Leo hii mwaka 2022 tuko nao. Tumeona tuwatembelee, tupate habari, tupate stori kidogo kuhusu harakati za uhuru kipindi hicho, lakini ni namna gani ambavyo nchi yetu ya Tanzania leo hii imepiga hatua kubwa za kimaendeleo katika nyanja mbalimbali, nyanja za uchumi, kijamii, kisiasa na maisha kwa ujumla ya Watanzania. Hapa leo tutapata stori nyingi, kwa hiyo karibu, na kama kawaida yetu tunasema wazee wetu ni fahari yetu. Kwa hiyo tutakutana na wazee wetu na watatuambia moja baada ya jingine kuhusiana na harakati hizo na kiwango ama kiasi cha maendeleo ambacho tumekifikia kama Tanzania. Karibu uambatane nasi. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba.
Mimi nashukuru sana kufika hapa, na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo tunajisikia faraja kubwa sana kufika hapa na kuongea na wazee wetu.
Sawa.
Naomba ujitambulishe kwa jina.
Kwanza karibuni.
Asante sana.
Naitwa Paulo Yohana Mlaguzi, mzaliwa wa Handeni, Uzigua, kijiji cha Kwidigongo.
Sawa. Mzee wangu, ningependa kufahamu, tunaadhimisha, tupo kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru kutokea mwaka 1961 Disemba 9. Ukisikia tarehe hiyo inakukumbusha kitu gani, siku ambapo bendera ya Tanzania ilikuwa ikipandishwa kuadhimisha sasa kupatikana kwa uhuru wa Tanzania?
Kwanza inanipa kumbukumbu na faraja ya kibinadamu. Kwanza siku hiyo mimi nilikuwepo wakati bendera ya Uingereza Union Jack inashushwa na bendera ya Tanganyika wakati huo inapanda. Na nakumbuka na faraja zaidi kwamba aliyepandisha bendera ya Tanganyika, bendera yetu ya taifa wakati huo ni mjomba wangu ambaye alikuwa anaitwa Steven Mwelondo huko Handeni Bomani. Kwa hiyo inanipa kumbukumbu ya tukio hilo, lakini zaidi inanipa kumbukumbu kwamba Nilijisikia kwamba niko huru. Wakati ule sikujua maana ya kuwa huru ni nini zaidi, kwa sababu nilikuwa darasa la 4 la 5 hivi. Lakini baada ya hapo nilianza kujitambua na kutambua umuhimu wa tukio lile, hasa tukilenga kwamba tumepata uwezo na nafasi ya kuweza kujipangia utaratibu wetu na shughuli zetu za kimaendeleo.
Hilo lilikuwa ni kubwa sana ambalo uliligundua baada ya kupatikana kwa uhuru. Kwa uchache tu, umeniambia kwamba siku tunapata uhuru wewe ulikuwa darasa la 4. Naamini hapo nyuma pia kabla tujapata uhuru, kumbukumbu zako zinakuambia maisha yalikuwa ya namna gani kabla hamjapata uhuru.
Kwanza ilikuwa swala la miundombinu. Nakumbuka mimi nilikuwa natoka kijijini, kutoka kijijini kuja mjini kusoma, mjini Chanika Handeni. Wakati ule miundombinu hasa ya barabara haikuwa mizuri. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu, umefua nguo zako, umevaa uniform yako, unaenda shule, njia unayopita ni ya umande. Kwa hiyo ilibidi kuvua shati jampa lile na kuinua juu ili uweze kuvuka umande ule. Baada ya kuvuka ule umande, ukifikia sehemu ambayo kidogo kuna barabara, ndio sasa tumbo wazi unajifuta, alafu unavaa tena, ndio utembee uende shuleni. Sasa hiyo sasa hivi haipo hata huko vijijini. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa kwa wakati huo. Pili, kuna ile hali ya kujitambua. Wakati ule kulikuwa na hali ya unyanyaso, hasa kwa kitu tulikuwa kinaitwa kodi ya kichwa. Ilikuwa mko kijijini, mnakaa mnazungumza, pengine mmetulia, ghafla unamwona baba yako au mjomba wako ametoka anakimbia anaenda angia porini, ukimuuliza nini, anakuambia matarishi wamekuja, tunadaiwa kodi ya kichwa, nitakamatwa, nitafungwa. Sasa yale nilikuwa manyanyaso ambayo yanakaa kichwani, tumekuwa nayo, tumeyaona. Lakini sasa hivi kodi ile ya kichwa hamna. Kodi iliyoko ni kama ya hiari, na halafu unatoa ile kodi ukijua ni kwa madhumuni ambayo ni mema, ni madhumuni endelevu ya kupata huduma za kijamii ambazo tunazilipia kwa kutumia kodi.
Unatoa kodi kwa madhumuni mema, na of course kodi ndo uzalendo, kwa sababu unajua kupitia kodi ndo huduma mbalimbali za jamii zitapatikana. Nataka tuizungumzie Ubungo kidogo. Nataka kufahamu ndani ya wilaya ya Ubungo ulianza kuishi rasmi hapa mwaka gani?
Kwanza tujue kwamba wilaya ya Ubungo ilikuwa wilaya ya Kinondoni kabla haijatengwa.
Ndio.
Kwa hiyo niseme kwamba kuishi kwenye wilaya ya Ubungo lazima nianzie kuishi kwenye wilaya ya Kinondoni kwa sababu ni kipande tu kilichomegeka. Maendeleo katika wilaya hizi tukianzia Kinondoni, sasa tuseme Ubungo, miundombinu ya barabara imeboreka, miundombinu ya maji imeboreka, ujenzi pia umeendelea, na kubwa zaidi wananchi wanatambua umuhimu wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii kama ujenzi wa taifa. Mtu anafanya kazi akijua kwa manufaa yake, lakini kwa manufaa ya wilaya yake kwa jumla. Kwa hiyo niseme tu kubwa katika wilaya yetu lililojitokeza ni uendeleaji wa miundombinu, wananchi kujitambua na wananchi kushiriki wakijua kwamba wanashiriki kwenye kitu ambacho ni chao, wako huru, wanajitambua.
Kwa hiyo Kwa lugha rahisi unaweza ukasema kwamba serikali yetu inaupiga mwingi ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Yaani kuna kazi inaonekana kwenye miundombinu, kwenye maji, kwenye shule, hospitali, huduma za jamii.
Yaani kazi inaendelea. Sawa.
Kipindi hicho wenyewe mlikuwa mkiona serikali inafanya kazi, mlikuwa mkitumia maneno yapi kusherehesha kazi inayofanywa na serikali?
Inategemea wito uliokuwepo katika kipindi hicho. Kulikuwa na ile uhuru ni kazi wakati wa Nyerere.
Ndio,
Na mengineyo zaidi ilitawala hiyo. Kwa hiyo mambo ya sherehesha ndio hizi mabadiliko yamekuja hapa kazi tu enzi za Magufuli.
ndio,
Sasa hivi kazi inaendelea enzi za mama. Ina maana yule uhuru ni kazi, ile ile kazi ya uhuru ya Nyerere, ile ile kazi ya Magufuli, kwamba nani hii alivyokuwa ile kauli mbiu yake hapa kazi tu, na mama naye ameiga humo humo, anapitia humo humo, anasema kazi iendelee. Ina maana kazi ya Nyerere, wengine waliofuata wakina Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli, na yeye sasa anaendeleza ile ile, inaendelea.
kazi iendelee. Umemsikiliza mzee wetu anakuambia kazi inaendelea toka tarehe 9 Disemba mwaka 1961, rais wa kwanza hayati Mwalimu Nyerere na marais wengine ambao walifuatia akiwemo mzee wetu mstaafu Mzee Ruksa, Rais Mwinyi, lakini pia hayati Benjamin Mkapa, akafuatia pia rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, akafuatia rais wa awamu ya 5 hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli, na sasa hivi kuna rais wa awamu ya 6 mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi inaendelea. Mzee wangu, kwa kumalizia kwa uchache, unawaambia nini vijana ambao hawana umri mkubwa sana sasa hivi, ambao wamekuwa wakisoma harakati za uhuru, namna ambavyo nchi yetu imepitia vipindi vya kabla ya uhuru, harakati zile zenyewe za uhuru na baada ya uhuru? Unawaambia maneno gani ambayo yatawaonesha umuhimu wa kuulinda uhuru na kuwa na wazalendo kwa nchi yao?
Kwanza hili neno la kazi iendelee toka huko nyuma nani hii tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, mimi ninachowaambia ni kwamba hakuna maendeleo bila kazi. Kwa hiyo vijana wetu wakae, waache kukaa vijiweni, waache kushabikia mambo ya mipira tu, waache kushabikia mambo ya anasa anasa, halafu wanahitaji maendeleo au wailaumu serikali kwamba serikali haitupi maendeleo. Serikali yoyote haiwezi kutuletea maendeleo. Maendeleo yataletwa na sisi wenyewe. Sisi tumezeeka sasa, hatuwezi kuleta yale maendeleo ambayo sasa vijana wanayahitaji kwa mazingira ya sasa. Vijana wa sasa ni lazima wahakikishe kwamba wanafanya kazi, na kazi si ajira tu. Kazi ni ya kujiajiri mwenyewe, kazi ni ya kufanya ubunifu wa kila kitu. Kwa hiyo hakuna maendeleo yoyote wala uhuru kwa kijana yoyote bila kufanya kazi aina yoyote, wakati wowote na mahali popote.
Mzee wangu, nashukuru sana, hongera sana kwa kazi kubwa ulioifanyia taifa.
Asante.
Hakika kazi inaendelea.
Amina.
Alikuwa ni mzee wetu, moja ya wazee maarufu ndani ya wilaya ya Ubungo, ambao leo kitengo cha mawasiliano serikalini pamoja pia na kitengo cha utamaduni halmashauri ya manispaa ya Ubungo tupo site kuwatembelea wazee maarufu walioshiriki harakati mbalimbali za uhuru na kuenzi mchango wao. Hakika Ubungo yetu ni fahari yetu.